Katika kipindi tunakuletea wasanii,
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia hapa Shensta the Poet manze.
ngoma motomoto,
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it.
vichekesho, mkisongaza, mahojiano motomoto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama wapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie. I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
Get informed on what is happening in our political scenes and people who are making headlines in different parts of the country and the world, right here at TAS TV. Join me, Lavin Nyagoa, as I bring to you weekly news highlights that are factual every Friday at 4 o'clock. See you then.
Okay, mambo vipi? It is another beautiful Monday. Karibu sana kwenye Bonga na Katoni, na bila shaka unajua nilikuwa nisha post nikasema ya kwamba siku hii ya leo nitakuwa na grupu kali sana katika Bonga na Katoni. Kwa hivyo popote ulipo, tafadhali na kukaribisha sana katika show ambayo ni kubwa tena zaidi, show ambayo inafahamika kama Bonga na Katoni, show ambayo inakujia ndani ya TAS TV kuanzia mida ya saa 9 hadi mida ya saa 10 pale. Kwa hivyo popote ulipo na kukaribisha, na bila shaka niko nao wageni hapa ndani. Kwa hivyo ningependa nikaweze kupea yule ambaye ni kiongozi wao atuambie jina lake na pia atuambie hii grupu yao inajulikana namna gani. Tafadhali ningeomba ukaweze kunigotea tu. Mambo vipi?
Mambo poa.
Mambo vipi? Mambo vipi? Labda ningekupea tu dakika moja ukaweze kuintroduce group yako inaitwaje na marafiki zako ambao uko nao hapa.
Niwasalimie tena kwa majina, naitwa DR Derrick Mwangi. Mimi ni msanii wa nyimbo za kumsifu Mungu na hii timu yangu inaitwa Team Strong.
Naam. Naam.
Yeah.
Labda ningependa ukaweze kutambulisha wengine pia wanaitwa kina nani?
Hapa kuna PA wa Miai anaitwa Safara Karuruma na kuna mdogo wake anaitwa Katero na kuna madam anaitwa Mariam.
PA, ehe. Naam. Yeah. Naam. Oh, huyu ni madam anaitwa Mariam.
Yeah.
Okay.
Yeah, pia yeye na wote walikuwa chokorani kubadilika.
Oh, wote walikuwa chokora lakini saizi wamebadilika.
Yeah.
Naam, na sasa kabla nini tukaweze kuzama ndani tujue more about your group, ningependa nikaweze kuchukua hii fursa ukaweze sasa mkaweze kuperform sasa. Unajua ninajua system iko tayari, mitambo iko tayari. Kwa hivyo sasa ningependa nikaweze kupea hii fursa ukaweze kutuachia muziki tu kidogo, tukaweze kutumbuiza wale ambao wanatusikiliza pale. Kwa hivyo popote ulipo, kumbuka hii ni Bonga na Katoni. Unabarikiwa ukiwa wapi? Ni swali lipi ambalo ungependa kuuliza? Ni nini ambacho ungependa kufahamu kutoka kwao? Tafadhali ningependa ukaweze kutuma ujumbe wako hapa ama ukaweze kutuma rafa ya kwako pale. Nakwambia ni show kubwa tena zaidi, manake tumebakisha tu kidogo tukaweze kumaliza mwaka, lakini huu mwaka nakwambia tunaumaliza kwa kishindo tena zaidi, tunaumaliza kwa mpigo tena zaidi. Kwa hivyo popote ulipo na kukaribisha sana kwenye show. Sijui kama uko tayari tuende kazi.
Niko tayari.
Sawa, tusetie kitu bwana.
Una inaleta hii kitu. Sauti hakuna. Hey. He mũgambo waragĩria mũndũ wa Ngai, ũkamwĩra nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai, ũkamwĩra nĩ kaba gwĩtĩkia Ngai, tondũ kwa Ngai nĩ kũrĩ na magai. He mũgambo waragĩria mũndũ wa Ngai, ũkamwĩra nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai, ũkamwĩra nĩ kaba gwĩtĩkia Ngai, tondũ kwa Ngai nĩ kũrĩ na magai. Ũguo mũrona tiguo ndĩratũraga, nĩ harĩ favor njĩkĩrĩtwo nĩ Ngai, nĩ harĩ ũtugi ndugĩtwo nĩ Mwathani, nĩ harĩ ũira njĩkĩrĩtwo nĩ Ngai. Twende. Mũndũ wa Ngai ũkamwĩra nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai, ũkamwĩra nĩ kaba gwĩtĩkia Ngai, tondũ kwa Ngai nĩ kũrĩ na magai. Ũguo mũrona tiguo ndĩratũraga.
Ni ya? Ama ni yao?
Wow, mambo yanakwenda tamu tena zaidi. Kumbuka ni show ambayo inakujia moja kwa moja hapa ndani ya runinga ya TAS TV. Kumbuka mtazamaji, ni kipindi ambacho watu tuko hapa kukupea burudani kwa masaa 24 pale. Kwa hivyo popote ulipo na kukaribisha sana katika kipindi cha Bonga na Katony. Tafadhali popote ulipo unaweza ukatuma arafa ya kwako pale ukatuambia unatusikiza ukiwa wapi, na labda hawa marafiki zetu ambao tuko nao siku hii ya leo, ni wimbo gani ambao ungependa kusikiza kutoka kwao? Ni wimbo gani ambao ungependa kusikiza kutoka kwao? Kumbuka ni watu ambao wametrend sana katika mitandao, ni watu ambao wametrend sana katika nchi yetu ya Kenya, na hii leo tutakuwa tukifahamu zaidi ni vipi waliweza kuanza, ni vipi waliweza kufika hapa mahali ambapo wako. Kwa hivyo tunaenda kusikiza ngoma yao moja, na tukirejea tutakuwa tukibonga zaidi, tukirejea tutakuwa tukibonga zaidi. Kwa hivyo tutakuwa tukisikiza ngoma yao na tukirejea tutakuwa tukibonga zaidi.
Wow. Mambo iko tamu tena sana na kuambia vijana wanatesa hapa na show iko tamu tena zaidi hapa ndani ya TAS TV. Sijui na tune in ukiwa wapi, sijui unatupata ukiwa wapi, na ni swali lipi ambalo ungependa kujua kutokana na wasanii wa siku hii ya leo. DJ pause tu kidogo, manake pia nitakuwa nikiwapea time nyingine mkaweze kucheza, lakini kwa sasa ningependa nikaweze kuwachezea wimbo moja hapa, lakini DJ hapo utaniruhusu, nataka mpumzike tu kidogo, nataka tuwachezee ngoma moja inafahamika kama Mungu Bariki Chokora. Alafu sasa tukirejea sasa tutakuwa sasa tukichambua, mtuambie sasa ni lini mlianza, ni hadi mahali ambapo mmefikia hapa saizi ndani ya TAS TV. Kwa hivyo tutakuwa tukicheza hii ngoma Mungu Bariki Chokora, na tukirejea tutakuwa tukibonga tena zaidi. Kwa hivyo nataka tu mpumzike, tutacheza tu kule. Sawa sawa. Okay, karibu tena mpenzi mtazamaji, natumai ya kwamba ushaona nyimbo zao venye zinacheza pale. Kumbuka hawa ni Street Boys, lakini wao wanafanya different na wale wengine ambao tunajua. Hawa ni wale ambao wamejikaza zaidi, na ndio maana hii leo wako katika show kubwa, show ambayo inafahamika kama Bonga na Katoni, show ambayo inakuza talanta za wasanii, show ambayo inaelimisha, show ambayo unajijuza mambo mengi tena zaidi. Kwa hivyo kama kuna jambo ambalo ungependa kujijuza kutoka kwa ama kuwauliza, unaweza kutuma arafa ya kwako pale na mimi nitakuwa nikisoma soma ili ukaweze kujibiwa hapa. Lakini kwa sasa ningependa ukaweze kutueleza wewe sasa kama chairman wa hii group ni mlianzanga aje na ilikuwa mwaka gani?
Tukianzia hatukuanzia na hawa.
Naam. Naam.
Kwanza mimi nilianzia, yani niliingia kwa street 2013 huko 2010 huko chini kabisa, hata sikumbuka 2007 tangu niingie street.
Naam.
But street yenye niliingia street inaitwa Githurai 45.
Okay.
Wakati niliingia Githurai 45 nilianzia maisha ya usafara. Juu kwanza kwetu nilikuwa nimepotea juu ya nilikuwa mwizi mbaya sana, mwizi sugu.
Aha. Aha.
Wakati nilijua watu wa mtaa wanataka kunichoma, mimi nilienda nikaibaga kaduka kengine ka area huko mtaa kwetu. Mimi nikaendaga Nairobi na ako kaduka nilipataga 50K nikapoteaga nazo. Nilibebagwa na gari zinaitagwa Forward. Kama unajuaga hizo? Hapana, zinaitwa Tuxedo. Tuxedo juu inatokaga kwanza Murang'a inaelekea Nairobi. Mimi nikaendaga nikabebangwa na Tuxedo, nikaendaga huko saa kuwa chokora huko Kanairo.
Naam.
Na wakati niliingiaga huko nini Githurai, wacha nikwambie maisha ilikuwa gumu buda.
Naam.
Juu hata kaa nilikuwa na 50K, hiyo 50K wacha nikwambie haikunisaidia. First phone niitumia zote nikamaliza na nikakula zikaisha, tukashare na mabeste wangu, na tena mabeste wenye tulikula na wao sikuwaonanga tena wakati hizo do ziliishanga.
Ukakuwa mwana mpotevu.
Nikakuwa sasa mwana mpotevu, siwezi rudi home, bora tu nibaki huko nikiwa chokora. Sasa mimi nikaamua kama mwanaume inaitagwa aje, kufa kupona, mimi ni chokora. Sasa nikaanziaga maisha ya kuchukua kigunia, naenda mtaa huko hivyo napiga dirao na kutumia mategereto. Kwanza natumia kimategereto kingine hapo kinaitwa kimsi. Sasa nikitumia kimsi naenda kunyara machuma kaa hizi hivyo. Na hizo machuma ujue hiyo siku ilikuwa tulikuwa tunafanya ni wizi. Si ati unaenda unaomba mtu, ni kunyemelea vitu ya mtu, unaenda unaiba, tena baadaye unaenda unauza. Maisha ikanigonga ikanigonga. Ikafika kitu 2014, I remember well, hiyo nikipotea home sikuwa nimetai. Tangu 2014 tena ni mimi kama kijana wa kiume nikaanza kutafuta pesa ya kutai. Pesa ya kutai.
Okay.
Nikatafutaga pesa ya kutai na nikatai. Bado nikiwa huko Githurai, nikiwa chokora.
Ukiwa chokora bado.
Hii pesa ya kutai natafuta juu unajua huko kwa street mtu kutai ni bure. But mimi nilikuwa nataka kujieka ye kama maisha kengine kakupona haraka haraka, unaona?
A different life. Naam.
Juu tena ukiwa chokora huko kwa street, ukiwa ni umekata hivyo sasa, unajipata huko na uchungu ingine juu unaona machokora, ukiona chokora bado chokora ni shetani wewe. Yeye anaweza kutesa.
Sasa ni vipi uliingia katika muziki sasa?
Mziki tulianzia na mtu anaitagwa Dennis Jona ama Shukrani Nairobi. Najua watu wengi wanamjua sana.
Naam.
Shukrani Nairobi yeye tulianzia hivi.
Yeye mi nikiwa Nairobi, mi nilikuwa na talent yangu ya usanii. But mimi sikuwa na jina huo hiyo wakati. Sikuwa, yani kujina huo ni kujijua, sikuwa najijua, sikuwa najielewa mimi naweza piga mziki, naweza toa kitu watu wasikize, unaona? Hiyo siku hata sijui. Lakini huyu Njuguna mwenyewe alikuwanga na ile talent ya kujua yeye ako na usanii, lakini ile usanii yake ni ya nyimbo za wenyewe, si zake, ni za wenyewe. Na yeye Njuguna siku moja akaniambianga yeye anataka twende Njata TV. Sasa nakupea story ya hawa hawakuwa.
Naam.
Hata siku anajua kama tutapatana. Wakati tulianzia na Njuguna, tuliendaga TV inaitangwa Njata TV kuipiga na mawe juu hawataki kutupea nini chance ya kupiga kigosho huko juu. Sisi na Mike na kigosho si tunatokaga, unasikiaga ile Subaru ya mabaru venye inaendaga bio, tunatokaga hiyo mosi na kigosho. Wakati tuliendaga Njata TV, tuliendaga tukakuta soja mwenye analida hiyo area huko. Tukamulizaga juu hatukuwa tunafahamu vizuri kaa Njata TV ni huko. Sasa si tuko 50-50, ni huku, ni huku, si huku, ni huku. Ai, unaona? Wakati tulienda hapo kukuuliza soja, soja si tuelezee kwenye Njata TV na kuaga, soja alituambiaga Njata TV ilihamishwa hapa iko huko. Haya, tukamwambiaga na kama unatung'ora bado tutakuja hapa tukugoga goga soja, na wacha kutuchezea. Soja alirudi gidani kwenye penye alikuwa ameketi hapo hivyo. Wakati alirudi ndani, sisi tulipata soja mwingine. Soja mwenye tulipata ni wa hoteli. Na hiyo hoteli bado ni ya mabobe, bado si hoteli chini chini, bado ni ya mabobe. Wakati tuliingiaga hiyo hoteli, soja wa hiyo hoteli alikujaga, tukamuuliza na soja, tumeambiwa Njata TV na kuaga huku, iko wapi? Soja akatuambiaga unaona hapo penye mlikuwa, Njata TV iko huko juu. Hata akatuelezea nyumba, ukipanda huko upande tutaenda nyumba sijui 22 floor huko juu. Na sisi tulifanyaga hivyo kwenda tena kuingia yule soja mwenye alituambia Njata TV iko huko. Na saa hiyo tulikuwa tumebeba kitu inaitwa mafi. Najua hiyo siku tulikuwa baya sana. Ungekuja huko tukuambie mzae si utubaie kitu katae. Kwanza tunakupaka mafi, unaenda ukinukaga mafi na huko. Na bado sisi hatuguai bado, unaona. Lakini ni hiyo miaka ya hapo hapo mbeleni. Sasa hii mimi siwezi kupaka mafi. Haya, wakati tulianzia tulipataga soja. Soja tulimng'olea, tukamwambia soja, kaa utupe chance walai soja utaenda. Tunakungoa hadi hivyo sasa. Tunangoa hadi hiyo saa hiyo mlango ya kwako. Soja yeye aliigiza uoga. Yeye akatuambia nitawaitia mtu alikuwa anaitwa Kimodo na mtu mwingine alikuwa anaitwa Wahu. Hao sasa walikuwa mapresenter hiyo siku huko. Wakati walikujaga huyo Kimodo alituchukuaga kavida kadogo. Kaako kavida, ako kavida wakati alituchukua, na ni mimi na Njuguna sisi wawili. Wakati alituchukua hiyo vida ilienda viral sana. Watu wakataka kutujua sana. Wakuuliza vijana wenye wako na talent wa mtaa wametoka wapi. Watu na wao ni wazuri na ni wabaya bado. Wakati walituvulisha, wakati walitutoa nguo ya shida, tena kukatokea mtu mwingine akasema, oh, machokora sio machokora, ni watu fake wanajifanya machokora. Sasa hii kesi ikafanya tena vichwa zetu zikae kama tumeruka. Unaona? Sasa usanii ilianzia hapo.
Yeah. Naam. Sasa ni vipi mliweza kupatana na hawa sasa tuelekeze hapo.
Hawa wakati nilianzia usanii na nyimbo zenye tumecheza kwanza,
Hiyo ilikuwa mwaka gani sasa?
Nikiendea hawa ni juzi.
Naam.
Ni juzi kitu tuseme ni mwezi wa 10. Mwezi wa 10 kitu date 5 ndio niliendea hawa. Na nikawatoa kwa street juu mimi nilikuwa nimeenda shughuli za kwangu za kununua hii machine.
Naam.
Na hii machine nilinunua juu sisi na Kigosho, nimekueleza tena, sisi ni watoto wa Kigosho bado.
Yeah. Naam.
Wakati nilienda Nairobi nilipatana na Usafara Karuruma na akaniambia yeye anataka kubadilika juu hata tukiwa huko kwa street tulikuwa tunajuana bado. Kwa hivyo Safara Karuruma wakati aliniona aliniambia na hata mimi nataka kuwa kama wewe juu bado usikagi hivi na ngaraga bado, hata ukinipata nimeng'ara huwezi nijua. But Mungu ni mzuri juu alitenda wema. Aya, Karuruma akaniambia nataka kubadilika. Karuruma juu mimi nikajirusha ile kiatu. Karuruma anasema nataka kubadilika. Nikaona pia mimi nilikuwa chokora siku moja. Na ni Mungu alifanya nibadilike. Kwa hivyo hata mimi sitazuia huyu mtoto kubadilika. Mimi kwa mfuko nilikuwa na 2K. Na hizo 2K zilikuwa za kulipa nyumba ya kwangu. Nyumba ya kwangu nikasema sitalipa juu landlord wa kwetu ananijua.
Nikasema nitalipia huyu kijana kwanza abadilishe maisha yake.
Naam.
Wakati nilimwendea Nairobi na nikampeleka kwa nyumba, kijana nilikuwa naona kama ni jokes. Ni ile kunichezea akili ya kuniambia nimebadilika tena, nikikuja nipate ashaenda. Aya, kijana akakaa mwezi wa kwanza, akakaa pia mwezi wa pili, sasa ni hii tunaingia.
Naam.
Na ilikuwa ya leo. Wakati Karuruma niliona ako serious, nilikuwa nimechukua watoto wengine wengi. Lakini hao watoto juu ya ile gamu yenye walikuwa wamevuta, mtu anavutwa na ile ushetani ya huko. Acha kukaa huku, huku hutabadilika, mtu anaitwa na hiyo gamu, unaniacha unaenda, unaona kuhepa yani. Wakati walihepa, mimi nilisema sitaendea wa Nairobi tena. Tena nikaambia Safara Karuruma kutukuje huku Thika ile siku yenye tulikuwa na wewe pale hivyo hapo nyuma ya shamba hapo.
Naam.
Aya, wakati tulikuwa na wewe hao vijana ndio niliwachukua hiyo siku.
Hiyo siku.
Hiyo siku.
So au ulipatana na au kudhika tu?
Yeah, ni hapa Thika. But yule tulipatana naye, hata tulianzia na yeye ni wa kitambo sana.
Kwa hivyo wewe mwenyewe umekuwa kama wazazi kwao.
Mimi nimekuwa kama wazazi kwao. Yeah.
Wow, lakini ongera sana kwa sababu ya moyo ambao uko nao wa kuwatunza, kukaa pamoja na wao. Labda ukianza anza, kuna yeyote ambayo ashaiguzwa politician ama leader yeyote akasema ya kwamba wacha ni support Derrick kwa hii kazi yenye huwa anafanya?
First, mimi hata kitu yenye naweza sema, kitu yenye ina watu wenye huni support sana ni watu wa kanisa.
Naam.
Juu mimi hata ukiniona napenda Mungu sana.
Naam.
Juu isipokuwa ni Mungu,
Naam.
sijui hata ningekuwa kwa kaburi. But Mungu akaona sifai kuwa kwa kaburi, nafaa kuwa nikimtumikia.
Naam.
Ndio maana unasikia afadhali kwa Mungu, na watu wenye unisupport sana ni watu wa kanisa. Sijaiona politics hata mmoja na sidanganyani.
Wengi wangependa kujua ni nini haswa kilikufanya wewe mwenyewe kabisa ukatoka katika maisha ya street boy ukaanza kueneza Injili.
Kitu yenye ilifanya nitoke kwa maisha ya street. Mimi siku moja nilikuwa shughuli zangu za kunyara, tunasema kunyara. Kunyara ni kuendaga ukiokota zile machupa, maplastiki hivyo hivyo. Siku moja mimi nikiwa harakati zangu za hiyo shughuli, mimi nilipatanaga na mama. Na ilikuwa Sunday asubuhi. Nikapatana na mama ameenda church. Na hiyo Sunday sikuwaga nimekula hiyo jioni. Mimi nikapatana na mama. Mama ako na simu sijaiguza ya Oppo na sijai hata iona. But nimeona lebo ya hiyo simu. Wakati niliona mama ako na simu, mimi akili yangu ilikuja bad mind. Na maisha ikifika bad mind, unajua hapo si pazuri. Mimi nilipanga venye nitasnatch mama. Wakati nilienda kusnatch mama na nikamsnatch na nikaenda na simu, kumbe ile simu ya mama ilikuwa na tracker. Wakati saa mimi niliiba simu na nikahepa na nikarun, nikaenda sana. Wakati nienda kuuza tenje, nilishikiwa penye nilikuwa nauza tenje. Hiyo siku kuja. Wewe unaiba simu? Kuangalia nikaonaga hii huyu mama ni mwenye niliiba simu. Aya, mama na yeye aliambia karao hataki niende ndani, anataka nipigwe na wamama. Hapo na watu wa yeye ni mob. Sio wamama, mob. Hey, mob akasema hapana, tutaua mwizi. Hapo hapo kulitokea mama, na huyo alikuwa ni mzazi wewe. Mtu hataki maneno mingi. Huyo mzazi alikujaga akanifunika na kifua yake hivi. Akasema huyu mtoto anafaa kusamehewa juu hakuna mtu mwenye afanyagi dhambi. Unaona? Wakati huyu mama alisema hivyo, watu hawakuniguza tena. Mama akanitoaga kwa hao kiredi na akaenda na mimi. Na mimi wakati nilitoka hapo hadi kwa church na kuokoka.
Amina. Wow. Na labda nikurudishe tu nyuma hapo kidogo, ni life gani uliface sana ikawa challenge kwako wakati ambapo ulikuwa street boy?
Life yenye ni ilikuwa challenge kwanza.
Ukasema hapa ni Mungu alinitoa, kama si Mungu hapo, kando na hii labda kuharasiwa.
Mimi kuna siku moja kwanza nilikuwa bado tulikuwa na mabeshto wangu watatu.
Naam.
Siku moja na hiyo siku moja tulikuwa pahali kunaitwa unajua Nairobi pahali kunaitwa Muthurwa. Pa kuna Muthurwa pahali kuna uzagwa vitanda mingi. Na siku moja mimi niliamkaga usiku. Kuzurura. Unajua saa tukitumia zile mategeleto za huko, mtu hararagi, huko soba lakini umelewa. Mimi niliendaga nikapatana na wezi. Wameletwa bio na askari. Sasa na mimi nilikuwa harakati ya kutokea mzururo. Sasa mimi Juu kulikuwa na giza, mi nikajificha penye vitanda zilikuwaga. Na yeye askari kumbe aliniona. Hiyo siku ilikuwa siku ya kilio na kifo buda. Mimi ni Mungu aliniokoa tena. Na hapo
Kwa wale masafara ambao labda wanakusikiza, wanaona life imekuwa ngumu kwao, labda ni nini ungependa kuambia?
Mi kitu yenye naweza waambia kwanza, advice, crime si poa. Na masafara wote, mimi nikuongeresha kama kijana mmoja alikuwa safara. Mimi niwaambie, maisha ya usafara sio maisha, sio end of life. Kuwa safara kuna life ingine, na hii life ingine ni mtu anasemanga mimi nimeitikia, nataka kubadilika, nataka kugeuka, nataka kuwa hivi. Mimi sikuzaliwa nikiwa msanii. Mimi sikuzaliwa nikiwa na hii machine. Mimi sikuzaliwa nikijulikana. But ni mimi mwenyewe niliamua kuwa, nikasema wacha nikuwe kitu mzuri yenye itasomwa na watu, yenye itapendeza watu wengi, yenye itapendeza Mungu, unaona? Nikaona afadhali kumtumikia Mungu. Unaona?
Naam.
Pia sasa masafara, kwa masafara niambie masafara, hata wao wasife moyo, heri kumtumikia Mungu. Mungu atafanya, hata kufanya madharau hata siku moja. Lakini binadamu atakufanya madharau, Mwangi nipe 100, nitakupea jioni. Jioni ikifika hakuna 100. Lakini Mungu akisema nitakupea jioni, hiyo jioni na hiyo masaa atakupea.
Amen. Wow. Na ni story kubwa ambao wako nayo, ni mengi ambao tunaendelea kuangazia kuhusu life yao, venye waliweza kuingia katika mambo ya usanii, venye waliweza wakaacha wizi, wakabadilika, na saizi venye tunaongea wao ni kielelezo chema katika jamii, pia wao ni kielelezo chema katika wale masafara wengine wako pale nje, na wamebadilisha wengi, kwa sababu kikundi ambacho amekuja nacho hapa walipatana wiki kama moja ishapita, si wiki, siku tu zimepita, na wameweza kuungana pamoja. Kwa hivyo ukiangalia ni mtu ambaye ni mentor na amekuwa wazazi kwa watu ambao wako nao hapa ndani ya studio yetu. Lakini kwa sasa tunaenda a short break, ama tunachukua mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa tukimalizia na pia kuongea mengi tena zaidi. Kwa hivyo kama uko na swali lenye ungependa kufahamu kutoka kwao, tafadhali naomba ukaweze kulituma. Usiende mbali, tunarejea muda usiokuwa mrefu.
Get informed on what is happening in our political scenes and people who are making headlines in different parts of the country and the world, right here at TAS TV. Join me, Lavin Nyagoa, as I bring to you weekly news highlights that are factual every Friday at 4 o'clock. See you then.
What's your name?
My name is Kevin Kakum,
Kitui Francis,
From which school?
Kenya Institute of Mass Communication,
Kenya Institute of Mass Communication.
What did you learn while at TAS TV?
Improvement of my skills in graphics, such as motion graphics, video editing, photography, also communication skills.
Camera operations, video editing, and improved my skills in graphic design.
Would you recommend anyone?
Yes, vile nilikuwa hapa TAS, skills zangu zili improve on communication with fellow co-workers and teamwork when doing certain projects.
Yes, new skills in photography, communication. I have built more in communications through interaction with other colleagues or people outside there.
On a scale of 1 to 10, how would you rate your attachment at TAS TV?
7.
8.
Generally, what would you say about TAS TV?
Wow, it's amazing being here.
I think this is the best place to be. Yeah.
Welcome to TAS Media Institute, the home of undiscovered talents. You will be trained by professionals who have a passion in what they do. Do not be left behind. Enroll now and become a pioneer of TAS Media Institute. We are located at Neema Plaza, second floor along Kenyatta Highway in Thika Town. Life can sometimes take unexpected turns, and this family story is no exception. When a gas explosion completely changed the course of their living, Mr. Joseph Lual and his family have been forced to face unimaginable hardships. But even in this face of adversity, they have managed to persevere with so much resilience. And as the saying goes, adversity introduces you to yourself. Let's get the story of Mr. Joseph and his family.
So welcome to the first episode of Brain Busters. My name is Mwangi Dominic. Leo tuko barabara ya MKU, tunauliza maswali tatanishi.
At TAS Media Institute, we let you discover your talent.
Katika kipindi tunakuletea wasanii,
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia. Hapa Shensta the Poet manze.
ngoma moto moto,
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it.
vichekesho, mkisongaza, mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kazi gani kama wapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie, I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
Mũgambo waragĩria mũndũ wa Ngai, ũkamwĩra nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai, ũkamwĩra nĩ kaba gwĩtĩkia Ngai, tondũ kwa Ngai nĩ kũrĩ na magai. Mũgambo waragĩria mũndũ wa Ngai, ũkamwĩra nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai, ũkamwĩra nĩ kaba gwĩtĩkia Ngai, tondũ kwa Ngai nĩ kũrĩ na magai. Ũguo mũrona tiguo ndiratũraga, nĩ harĩ favor njĩkĩrĩtwo nĩ Ngai, nĩ harĩ ũtugi ndugĩtwo nĩ Mwathani, nĩ harĩ ũira njĩkĩrĩtwo nĩ Ngai.
Ndigateithĩka arata akwa manjĩrire ndikagunĩka, magĩcangithia mbia cia ithandũkũ, na kumbe kiugo gĩakwa kĩarĩ na Ngai. Ũguo mũrona tiguo ndĩratũraga, nĩ harĩ favor njĩkĩrĩtwo nĩ Ngai, nĩ harĩ ũtugi ndugĩtwo nĩ Mwathani, nĩ harĩ ũira njĩkĩrĩtwo nĩ Ngai. Ngũtũũra ndĩhokete kiugo kĩa Ngai, ngũtũũra nyinaga ũhonoki-inĩ wake, ngũtũũra njugaga we wĩ mwĩhokeku, tondũ Ngai nĩwandutire kĩara-inĩ. Ngũtũũra ndĩhokete kiugo kĩa Ngai, ngũtũũra nyinaga ũhonoki-inĩ wake, ngũtũũra njugaga we wĩ mwĩhokeku, tondũ Ngai nĩwandutire kĩara-inĩ. Ũguo mũrona tiguo ndĩratũraga, nĩ harĩ favor njĩkĩrĩtwo nĩ Ngai, nĩ harĩ ũtugi ndugĩtwo nĩ Mwathani, nĩ harĩ ũira njĩkĩrĩtwo nĩ Ngai. Ngai ndahoya ndũkandige thĩna-inĩ, Ngai ndahoya ndũkananyume favor, Ngai ndahoya ndũkanyume gĩa kũrĩa, hingo ciothe njugage wĩ Ngai wa ma. Ngai ndahoya ndũkandige thĩna-inĩ, Ngai ndahoya ndũkananyume favor, Ngai ndahoya ndũkanyume gĩa kũrĩa, hingo ciothe njugage wĩ Ngai wa ma. Ũguo mũrona tiguo ndĩratũraga, nĩ harĩ favor njĩkĩrĩtwo nĩ Ngai, nĩ harĩ ũtugi ndugĩtwo nĩ Mwathani, nĩ harĩ ũira njĩkĩrĩtwo nĩ Ngai.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, natumai ya kwamba unaendelea kusoma kitu kutoka kwa ndugu zetu ambao hapa tumeendelea kujumuika pamoja, tunaendelea na kujifahamisha ni vipi waliweza wakaanza, na leo hii ni siku ya baraka, wako katika Bonga na Katoni. Nakumbuka ya kwamba wasanii ambao niko nao hapa ndani ya studio ni wasanii ambao siku moja walikuwa pale katika street pale, lakini Mungu wenyewe akawabadilisha. Saizi wao they are mentoring, they mentor the world, they mentor other boys pale, they do something very very big. Na leo hii ilikuwa baraka kwangu kuwapata na nikawaleta hapa ndani ya TAS TV, na huwa nakwambia ya kwamba huenda kesho akawa ni wewe. Kwa hivyo usijidharau ukasema ya kwamba niko na talent, sijui nani anaweza akakusaidia. Kumbuka ya kwamba ukiwa na mimi na pia ukiwa na TAS TV tutakuwezesha wewe mwenyewe kufikia ndoto zako. Tuko hapa ili tukaweze kukuza talanta zako. Muziki tunacheza, tunaendelea na kufanya mambo makubwa tena zaidi, lakini pia ni vizuri ukaweze kutuambia una tune in ukiwa wapi, alafu wasanii wako ama awapo ni arafa ambao utakuwa ukituma pale na mimi hapa nitakuwa nikipitia. Lakini before tuingie katika wimbo ama kabla tuingie katika wimbo, Derek, ningependa ukaweza kutuambia, naonanga shughuli mnaipiganga kila siku kila siku au chokangi. Ni nini hasa huwa kinakufanya wewe mwenyewe hujawahi choka, bado wewe unaendeleanga?
Kitu yenye inafanyaga nisichoke, juu najua talent ni kujituma.
Naam.
Siwezi kaa kwa nyumba niseme wimbo yangu ati watu wataona. Lazima nitokee nionyeshe watu talent yenye niko nayo, niwaambie wanifuate ili tuendelee safari moja.
Labda pia katika muziki unajua lazima ukuwe na mentor. Nani ambaye ni mentor wako katika hii industry ya muziki pia?
Mimi mentor wangu anaitwa Mwangi Chris.
Chris ndiye mentor wangu, ni yeye ananiambia tutafanya hivi na tutaenda hivi.
Labda pia watu wangependa kufahamu, mtu akona labda tuseme sherehe, angependa kukuita wewe mwenyewe ukakuja kuperform na grupu yako pia, mnaweza mkaingia katika hapo, ama labda kuna mali huwa mnaenda na kuna mali pia huwa mwingi?
Kwa sherehe, isipokuwa kwa club, hizi sherehe zingine tunaendanga. Ikifika ni club hapana. Mambo kusifu Mungu kwa club hatuwezangi.
Wow, that is good. Nyimbo zako huwa unazipata kupitia njia gani? Ni mtu anakuandikia, unakuja unatoa, ama wewe mwenyewe huwa ziko labda kwa akili, ama ni vipi kwa mfano unazipata yani kwa jumla?
Nyimbo zangu mimi kwanza, nyimbo zangu sio kuandikiwa.
Naam.
Nyimbo zangu ni talent yangu yenye iko ndani yangu, na talent hata siwezi kuambia ni nini. Na mimi sijawahi andika wimbo. Mimi tu na crime nachukua karogo kawimbo kidogo tu, na hiyo ni voice. Hiyo voice nikipiga, yani kirudia rudia rudia kurudia, yani kurudia rudia, napata hiyo kitu ishakuwa wimbo. Yeah.
Oh, kwa hivyo wewe mwenyewe ni wewe unajiandikianga hizo nyimbo wewe mwenyewe.
Hizo
Wewe ndio nini, wewe sasa kazi yako ni kwenda studio kutolewa nyimbo, kusema venye unahitaji wewe mwenyewe kaweze kukua.
bas. Mi kazi yangu ni kuingia studio, kulipa na kucheza wimbo. Yeah.
Naam, wengi wangependa pia kujua ni vipi riziki ya siku huwa mnaipata.
Hiyo Kiswahili imekuwa gumu hapo hivyo.
Oh. Naam, yani nilikuwa nauliza kwa mfano, unajua ni vipi huwa mnatafuta yani hii kazi yenye huwa mnafanyanga au unaitekingi aje? Unaiteki kama talent, unaiteki labda kama business labda ya kupata pesa kujiendeleza. Ni nini huwa unatekiaje muziki wako yani?
Hii wacha nikwambie kitu moja.
Naam.
Kuna watu wanasemaga muziki sio business. Muziki ni kazi. Na muziki, kulipa muziki, utoe muziki ni kurudisha pesa ya muziki, na inaweza kupea mara 4, mara 5, hata mara 10, hata mara milioni 1. Kwa hivyo muziki bado ni kazi. Hata venye unaona tukitokea huku tumejipaka hivi, hii ni roho yetu. But hii ni ndio kazi yetu. Juu siwezi ambia bibi yangu enda unifungulie kazi. Atafungua wapi? Wewe unaonaga kuna mlango pale? Hakuna. Kwa hivyo hii ni kazi yetu sisi kama Masafa. Yeah.
Labda unajua kuna wengi ambao wanawatazama, ni vipi labda mtu anaweza kukupata we mwenyewe, ni vipi watu wanaweza kuwafikia hii grupu yenu kwa jumla?
Mtu akitaka kutufikia ama ukitaka kujua for more information, tunakuanga na namba yetu ya as a group, tunakuanga na namba yetu, na hii namba yetu sio ya kupiga, juu hata ukipiga haitaingia. Unajua sio hii, by the way, line yangu sio namba zote utapiga ziingie, lakini ikifika ati ni presenter itaingia. Unajua?
No.
Lakini ikifika ni kwa mtu hivi hivi haitaingia. But ikawa uko na roho mzuri itaingia.
Ya kusaidia.
Roho mzuri ya kusaidia itaingia. But kama unanifikiria mambo mabaya, ai, hata ushida na sitazima haitaingia.
Inajisema wenyewe.
Yenyewe inakwambia huyo mtu ni wa Mungu. Kwa hivyo venye unamfikiria achana.
Naam.
Na inakata. Kwa hivyo namba yetu ukitaka kutushika, namba yetu ni 0790 88 555 3, 0790 88 555 3. Hiyo ndio namba yetu.
Wow. Tuko karibu kumaliza, sijui ni nini ambacho ningependa kuambia, lakini ningependa ukaweza kutuchezea muziki moja wenu, alafu sasa ndio sasa tukirudi tumalizie sasa. Naam. Pia wow, sawa sawa, tupeleke.
Neke oya.
Bariki chokora, Mungu kibanua, inua chokora, Mungu kibariki, bariki chokora, Mungu kiinua, inua chokora.
Baada ya dhiki najua ni faraja, na ipo siku moja nitafanikiwa. Baada ya dhiki najua faraja, kama mimi nilibarikiwa. Kuokota mapipani, gunia mgongoni, kulala mitaroni, Mungu niibuke alipofunya.
Bariki, bariki chokora, Mungu ukiinua, inua chokora. Mungu ukibariki, bariki chokora. Mungu ukiinua, inua chokora. Bwana dhulumiwa, machozi minalia, mimi nikikumbuka jinsi chokora. Bwana dhulumiwa, machozi ya furaha minalia, nikikumbuka unani utadinuka. Pia mimi ninaomba unikumbuke, pia mimi ninaomba unikumbuke, pia mimi ninaomba unikuniwe, pia mimi ninaomba unifanikiwe. Mungu kibariki, bariki chokora. Mungu kiinua, inua chokora. Mungu kibariki, bariki chokora. Mungu kiinua, inua chokora.
Wow, mambo inakuwa hivyo ndani ya TAS TV. Kumbuka kipindi kinafahamika kama Bonga na Katoni, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya wiki, kila siku ya Jumatatu kuanzia mida ya saa 9 hadi mida ya saa 10. Lakini huu wimbo ni wimbo ambao umetrend sana. Ni nini haswa kilikuwafanya mkaandika huu wimbo Mungu Bariki Chokora? Wengi wangependa kujua hivyo.
Ni kwa vile watu walituchukia bure. Watu walitudharau, wakasema sisi ni wakora. Pale mbele nilikwambia kuna watu walisema sisi ni chokora fake. But Mungu sio mtu. Naye Mungu chenye alitupea tutoe, Mungu akataka watu wajue zaidi ili watu watambue Mungu wako.
Naam.
Yeah.
Wakati ambapo mnaimba huu wimbo Mungu Bariki Chokora, reaction inakuanga aje pale?
Wakati tunaimba hii wimbo, they feel, yani una feel design nyingine hata sijuangi. Hiyo design una feel uko ndani.
Feeling yani.
Yeah, uko na feel nyingine, unasikia yenyewe. Na by the way, mtu unasikia hiyo wimbo hadi kona huyu mtu anajitanga nani, umemnotice Garden Angel, umemnotice ako hapo?
Guardian Angel. Naam, nimenotice pia.
Ako ndani. Na Guardian Angel by the way abarikiwagwe kila wakati. By the way, huyo ni msanii the best kusupport vipawa.
Pia
Si ndio huyo? Guardian Angel atabarikiwa sana.
Labda unaweza kuongea tu, yani umwambie kitu Guardian Angel pale popote anakusikia, unaweza kuongea naye.
By the way, wacha niambie Guardian Angel kitu. Guardian Angel kitu ya kwanza, Guardian Angel ni mtu ako na roho ingine safi. Kwa talent zenye ziko chini, yeye atabuagi kama ni pesa yake atatumia ama ni nini. Bora ufike penye God amemwezesha kukufikisha. By the way bro, nakwambia Mungu akuwezeshe, Mungu akubariki, Mungu akupromote kazi yako. Watu wasiwahi kuambia ati utakufa, utakufa, utakufa Mungu akitaka, sio watu wakitaka.
Wow. Na mimi kutoka hapa Bonga na Katoni nakwambia Guardian Angel, Mungu akubariki sana kwa sababu uliweza kuinua talanta ya vijana ambao hii leo wako katika Bonga na Katoni.
Yeah.
Kwa hivyo popote ulipo Guardian Angel, tunasema hongera sana na Mungu aendelee kukuzidishia pale. Sijui ushaimba huu wimbo mahali ambapo watu wakareact, yani watu wakabarikiwa na huu wimbo, na wakati ambapo watu wanabarikiwa na huu wimbo, huo unasikianga aje wewe mwenyewe ama nyinyi as a group?
As a group, acha nikwambie, nimekwambia kitu ya kwanza.
Yeah.
Ukiwa msanii, favor ndio inaongozaga mtu.
Yeah.
Na ukiwa msanii na hata ukiwa mtu wa media, usiwahi jiongoza. Jiongoza na mwili, utaenda kuanguka kwa mwili. Ukiongozwa na roho, unaenda direct kwa roho. Na mimi nikwambie first for hii wimbo hata sijui nitakwambia je Katoni.
Naam.
Unaona venye na feel hiyo wimbo venye unaniuliza maswali.
Yeah.
Na feel hivyo sasa.
Kubarikiwa, kuguzwa. Wow, Mungu aendelee kuwainua na pia Mungu aendelee kuwabariki. Labda challenges ambazo huwa mnapitia nyinyi kama group na labda kiongozi mwenye anasikiza angependa kuwasaidia, ni nini ambacho mngependa kusema?
Challenges zenye tunapitianga sana so far, kama saa hii sisi unapataga hadi kwa huko tukienda wira yetu bado unapataga bado sometimes Katoni, hata ukituona sometimes sisi tunalalaga hata Na si ati hatuko na machine, ni juu hakuna pesa. Na hatusemagi juu hakuna pesa tutaenda kuopora watu. First of all tunaambiaga Mungu hapo alitutoa. Kwa hivyo tu the first challenge tunapatanga, hata tukikosa tunatulia. Na tunaambia Mungu tumekosa leo, kesho tutapata. Second challenge, tukienda huko kwa street unapatanga kajo wanatuharasi bure. Kama juzi tulikuwa pahali kunaitwa Makongeni. Mkubwa huko Makongeni wa police station OCS alikuja akachukua machine. Hii machine yenye unaona hapa. Na huyo OCS yeye alisema hii mashine anataka kuirusha ndani, yeye hataki kujua uchokora wetu. Mimi kama mtu mzuri nikamwambia sasa ukitunyang'anya hii twende tukaibe wewe. Wewe unataka tukupee kazi ukuje utuue na ni wewe ulitunyang'anya redio yetu. OCS by the way ni mtu mzuri sana, aliturudishia redio yetu juu mimi nilimwambia ukweli. Juu akitunyang'anya hii tutakula wapi Katoni? Unaona? Tutarudi Nairobi, twende tukaanza kutumia gam, twende tukaanzia kutumia mategereto. Na juu Mungu hataki hivyo, ndio maana tulirudishiwa redio yetu.
Wow. Kwa hivyo pia tuseme challenges zimekufunza jambo.
Na tena kuna wimbo nitaleta inasemaga kama hujapitia challenge hujasoma kitu. Na kama umepitia challenge uko na story ya kusema kesho. Na usipopitia challenge huna karugano. Na Kikuyu tunasemaga utagereire kaundu ndungithomithia mundu ungi. Yeah.
Wow, nimesikia pia uko na familia, labda pia uwe na kusupport katika muziki.
Mimi familia yenye inanisupport kwa muziki labda ni yule manager wangu wenye nilikwambia Mwangi Chris. Juu hata nikiangalia side ya home kwetu hakuna mwenye anaweza sema nimekupromote na hii dhao. Hawawezi fikisha dhao. Hata pesa yenye mingi wanadhukuma ni shilingi 200. Na 200 ni yao ya kukula, ya kununua uga na kununua sabuni hivyo kwisha. Na mimi Mungu akinisupport hapa hata na kakitu, mi huwatumia huko home. Yaani tuna share, tunapata, tuko hivyo na maisha inaendelea.
Wow.
Yeah.
Labda tukimaliza, la mwisho ni lipi ambalo labda ungependa kuambia Wakenya, ungependa kuambia wale street boy ambao wame give up, na pia wale ambao ni viongozi katika taifa letu, ni nini ungependa kuambia kuhusiana na the street boys?
First of all, hii kamera niangalie kamera na niongee na mimi nitaongea kama founder wa Team Strong. Niseme nikiongeresha Deputy William Samoei Ruto, our president wa Republic of this Kenya.
A president.
Mimi niambie prezo wetu kwanza. Sisi wakati alikuwa anakuja kutafuta kura na huku mtaani, watu wenye walikuwa wanamsupport ni sisi. Sisi masafara. Ndio walikuwa, ndio sisi ndio tulikuwa kwa msafara wake. Mbona alifika kwa kiti akasahau na sisi? Kwa ile serikali bado sisi tunaweza ambia William Ruto ama DDP ama president wa kwetu Kenya, tumwambie kwamba hata kaa bado uko kwa serikali, bado ile pesa yetu ya kugawiwa, bado si hadi sisi tunaweza gawiwa na mradi yetu ya usanii, bado kuna talent mingi. Thika nakwambia kunaweza kuwa na talent 100, na hiyo talent 100 inaweza faidisha Kenya tukue mamilionea na mabilionea kwa kuangalia hizo talent. Juu hata mimi nimetoka kwa street na nakwambia Mungu, Biblia inasema Mungu yani Ngai agocagwo na indo iria zinaonekana sio vitu. Mungu anaweza kutumia wewe kama chombo chake. Watu wenye wanaonaga kama uwezi, Mungu afanye uweze ili wajue ako.
Amen.
Yeah.
Wow. Na labda umezungumza president pia kuwasaidia pia, ni ujumbe gani pia wa mwisho ukiambia ma street boy, wale wazazi pia pale nyumbani ungependa kuambia nini? Najua wengi wanakusikiza.
First of all, kwanza niseme watu wenye wanaweza taka kutusupport, any support unataka kutusupport ukiwa wapi, ukiwa Kenya, ukiwa nchi zingine, ukiwa UG, Qatar, UK, Australia, wapi, Dubai, kama unatusikia, sisi tunaweza omba tu support. Hata ukitusupport useme Masafara nitawasupport na tumanguo twenye tumezeeka, hata tutaka kusema ati tunataka vitu mpya mpya. Juu hata masafara, hata kakaredi ukiona hivi bado unajua mimi nilitoka mapema, nikujaribu kukaficha ficha. Juu masafara hakuna kitu mzuri ya masafara. Unaweza pata kashaangaliwa speaker iko na nini, kangolewe. Unaona? Kwa hivyo sisi tunasemaga wewe ukitaka kusupport unatusupport, na sisi tunasema Mungu awabariki na watendee mema.
Wow.
Yeah.
Thank you very much. Lakini uko na YouTube channel, unaweza kuambia wa subscribe.
Mi niko na YouTube channel na YouTube channel yangu ni DR Derrick Mwangi. TikTok ni Derrick Mwangi Official.
Kuna mtu labda hujashukuru, ungependa kumshukuru?
Mtu kwanza naweza taka kushukuru, naweza shukuru Mwangi Chris, alafu nishukuru watu wenye walinishikilia. Nikianzia mimi, by the way, hata kuniona hivyo nakuwaga na bibi.
Oh, naam.
Mi nakuwaga na bibi.
Hongera.
Na bibi yangu anaitwa Anita, Anita Kamau. By the way, ako kasichana nakapenda sana.
Wow.
Juu ako kasichana kalikuwa chokora na kamenifikisha hapa.
Ni mwenye nimeona mmeimba na yeye katika
Ni huyo sasa. Huyo huyo huyo.
Wow.
Huyo tumetoka naye far, na isipokuwa ni yeye Mungu akamtumia hivi, mtu wangu mimi hata mochari ningeingia mapema na nitoke mapema. Na juu Mungu alikuwa na inaitwa sorohisho kama ni suluhisho na life yangu, akanipea huyo bibi na yeye bibi akanishikilia. Kwa hivyo bibi yangu penye huko nakwambia nakupenda sana na Mungu akubariki na tuishi kwa maisha mazuri.
Wow.
In Jesus name, amen.
Wow. Huo ndio permanent wako. Labda
Na by the way, na hadi katoi niko nako kanaitwa Paisley Njeri.
pia unaweza kumsalimia.
Yeah. Hadi Paisley Njeri nimsalimie sana. Hadi wazazi wangu, niko na mzazi wa mama na niko mzazi na mzazi wa baba, na akiongozwa na Joseph Mwangi na Rahab Nyabura.
Wow, thank you very much.
Yeah.
Kwa dakika moja labda ungependa kushukuru nani tukianza na wewe? Sijui kama inaongea unaweza kuwapea.
1 2.
Oh, naam. Sawa sawa. Unaweza ongea tu na hiyo ukiwashukuru. Na pia sawa, unaweza ongea tu iko sawa.
Dwalie.
Mi kwa majina naitwa Kaluma, hiyo ni jina ya mtaa, lakini jina yangu mimi naitwa Alex Maina kutoka Murang'a. Kwani Alex Maina Jenga kutoka Murang'a. Tulisurvive na huyu kijana, tumelalia na huyu brother yangu Derrick gunia moja kama friend tulikuwa kwa street, lakini yeye aliweza kutoka kwa street, yeye aliweza kutoka kwa street mbele yangu na akarudi street. Alikuwa tulipatana naye, mimi nilikuwa nimebeba gunia, mimi nilikuwa naenda raundi zangu kuokota zile box chuma zile. Tukapatana naye mahali, nikamwambia hii maisha imekuwa ngumu, najua ulifanikiwa, nishikilie mahali nisemage ulinishikilia, nilishikiliaga Derrick.
Naam.
Ndio Derrick alisema enyewe sitakuacha nyumba, hata ikari hii 2,000 ilikuwa ya kulipa nyumba yangu, acha tuongee na mwenye nyumba, nikamlipa hiyo mwezi yaani baada ya siku 3 ama wiki moja. Wakaongea naye akanilipia nyumba, na mimi nikasema kuliko nirudi kwa hiyo maisha ya base, wacha nichange hapa. Mimi nikachange. Juu ni wengi,
Naam, wacha nikushikie tu hii yangu hapa. Naam, wacha nikushikie tu.
Juu ni wengi wanakujaga hapa, ni wengi wamekuja wakiniachaga, lakini mimi sijai toka kutoka nirudi pale kwa street, nitoke pale kwa ile street. Juu najua kwa pale kwa street hakuna maisha mzuri. Hivyo nasema Derrick abarikiwe, wako na anti yake, yani ule anti yetu, ule bibi yake, wabarikiwe sana, wametushikilia mbali. Sina mengi ya kusema.
Asante, asante, asante. Labda ungependa kushukuru nani?
Mimi kwa majina naitangwa Katelo, jina ya usanii ama Samuel Njoroge. Mimi naweza taka kusalimia Shodhi na kukusame na nkoyame sana mwenye anaita mamu mwenye sasa sister mkuru wangu alikuwa wa pili nyumbani, nimsalimie sana alituma mahali mimi sasa mamangu sako sasa nasalimia sasa maanti zangu wenye kwa home mama Chopa.
Asante sana. Ungependa kusalimia nani?
Mangu. Mimi naitwa Maria Mangoi, nimetoka side ya Murang'a, nimezaliwa Thika, Kiandutu. Nikuja hapa kushukuru Mungu hivyo umetushikilia hapa, tunaombea Mungu awasaidie. Niwasalimia mamangu na babangu na mabrothers wangu wote.
Wow. Shukrani sana. Naam, asante sana. Natumai ya kwamba mpenzi mtazamaji, umeweza kusoma kitu kutoka kwa marafiki zetu ambao walikuwa hapa, na mimi kama Katoni ama Anton nawatakia kila la heri katika safari yenu.
Yes.
Najua Safari ni ndefu sana. Endelea kunisachia ile wimbo Mungu Bariki Chokora, imenibariki sana. Nataka tumalize nayo tukiimba tukiendanga. Naam, kwa hivyo nawaombea kila la heri, Mungu akaweze kuwafikisha mahali ambapo nyinyi mnatarajia na mkaweze kuwa wa baraka.
Amen.
Wale ambao wanawasikiza na nini spirit zao ziko chini sana wakaweze kuinuliwa. Nyimbo ambazo mnaimba, wacha Mungu awaonekanie, wacha Mungu awabariki na nyinyi mkaweze kufikia mahali ambapo mnahitaji.
Amen.
Na pia kumbuka ya kwamba katika kipindi chetu kwa Bonga na Katoni ama kwenye TV yetu ya TAS TV tunawakaribisha. Hii si mara yenu ya kwanza kuja hapa, mnakaribishwa tena na tena. Kwa hivyo anytime that you feel unataka kutembea hapa TAS TV, una feel ya kwamba unataka kufanya show yako katika Bonga na Katoni, tunakukaribisha sana. Kwa hivyo mkuwe na wakati mwema muendapo, na pia Mungu akaweze kuwalinda. Kwa hivyo ningependa ukaweze kutuchezea huo wimbo wa Mungu Bariki Chokora tukimalizia, ndio sasa tukaweze kwenda na yule mpenzi mtazamaji pale, tuna kuwish all the best. Najua sasa wiki ndio inaanza, na kutakia wiki ya baraka, Mungu akaweze kukuongoza, tukaweze kupatana hapa hapa ndani ya TAS TV siku ya Jumatatu kwenye kipindi kinafahamika kama Bonga na Katoni. Lakini pia kumbuka subscribe to our channel TAS TV. Kama huja subscribe tafadhali, na kuomba ukaweze kusubscribe, ukaweze kutuma like ya kwako, ukaweze kutuma comment ya kwako pale, ili tukifanya vipindi kama hivi visikupite, ukaweze kupata ile notification pale, alafu mambo itakuwa tamu tena zaidi. Lakini pia kumbuka katika vipindi vyote ni vizuri ukaweze kucomment. Lakini kabla sijatoka hapa, labda wengi wangependa kujua mbona kuna kitu mmejipaka labda kwa uso, wengi hawajafahamu chama ni nini hicho, ama mbona mnapendanga sana labda kujipaka hivyo, ama huwa mnalalanga nazo mkijipaka hivyo? Naam.
Hii kitu yenye tunajipakanga, hii ni roho yetu.
Naam. Roho.
Rogo, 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 rogo.
Rogo, ehe.
Hii ni rogo yetu.
Ni makaa ni ehe.
Hapana, hii si makaa. Hii ni kirangi kingine tunajipakaga, tunachanganyisha na mafuta.
Ehe.
Tunajipaka vizuri.
Na sasa unalala nayo ukiwa hivyo ama
Hata nikilala nayo hakuna kitu itaharibu.
haiwezi karibu mattress, blanketi, unakuwa tu sawa?
Hapana. Hapana.
Sawa sawa, wacha tumalizie na huo wimbo na mtazamaji ukuwe na wakati mwema. Na mtupeleke sasa DJ. Bariki, bariki chokora, Mungu ukiinua, inua chokora.
Baada ya dhiki najua ni faraja, na ipo siku moja nitafanikiwa. Baada ya dhiki nitapata faraja, kama venye nilibarikiwa, hata wewe utabarikiwa. Okota mapipani, gunia muongoni, kulala mitaroni, Mungu nikumbuke. Mungu kibariki, bariki chokora. Mungu kiinua, inua chokora. Mungu kibariki, bariki chokora. Mungu kiinua, inua chokora. Baadhi minalia, mimi nikikumbuka jinsi chokora wanavyodhulumiwa, machozi minalia, mimi nikikumbuka jinsi chokora wanavyodhulumiwa. Pia mimi ninaomba unikumbuke, pia mimi wewe,
Naomba unikumbuke, pia mimi
pia mimi ninaomba unifanikiwe. Mungu ukibariki, bariki chokora.
ukibariki, bariki chokora. Mungu ukiinua, inua chokora.
Mungu ukiinua, inua chokora.
Mungu ukibariki, bariki chokora. Mungu ukiinua, inua chokora.
Wow. That marks the end of Bonga na Katony. Nasema shukran sana kwa wale wote ambao walikuwa wanasikiliza kipindi. Najua ya kwamba umebarikiwa na umesoma kitu. Wale wote ambao wamefanikisha kipindi, nasema shukran sana. Pia my security personnel hapa, nasema ya kwamba Mungu akaweze kukubariki, manake security ilikuwa tamu tena zaidi, security ilikuwa tight na mambo haikuweza kuharibika. Kwa hivyo nasema shukran sana. My camera personnel anafahamika kama Samuel Wanjiru, nasema shukran sana. The producer wa kipindi hiki anafahamika kama Dominic Mwangi, na pia Mungu akaweze kumbariki zaidi. Na mwingine anafahamika kama Gabriel, nasema Mungu awabariki sana, au ni waelekezi wangu. Mwingine anafahamika kama Hali na mwingine anafahamika kama Mumo Emmanuel pia, ambao walikuwa waelekezi wangu wa siku hii ya leo. Na wote ambao wamefanikisha kipindi, nasema Mungu akaweze kuwabariki. Tupatane tena wakati mwingine. Kwaheri.
Get informed on what is happening in our political scenes and people who are making headlines in different parts of the country and the world, right here at TAS TV. Join me, Lavin Nyagoa, as I bring to you weekly news highlights that are factual every Friday at 4 o'clock. See you then.